Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. E bwana, mtu wangu wa nguvu wa Matukio Online TV, moja kwa moja naweza nikasema kwamba kutokana na taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia vilevile watu wa karibu wanaomzunguka Diamond Platnumz, pia vilevile familia yake kuthibitisha kuweza kurudiana kati ya Diamond Platnumz na bibie Zari the Boss Lady ambaye ni mama wa watoto watano, lakini watoto wawili wakiwa ni wanguri huyu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, Diamond Platnumz almaarufu kama Simba. E bwana, swala hilo limekuja kuleta jambo jipya ambalo kiukweli kwa sasa naweza nikasema endapo utalijua swala hilo moja kwa moja utajua kwamba nini kinaendelea katika masuala mazima ya mahusiano ya Diamond Platnumz, kwa sababu kuna siri ambayo ipo nyuma ya pazia inamhusisha bibie Zari the Boss Lady na mama mkwe wake Bi Sandra, hapa mama yake mzazi na Diamond Platnumz. Lakini kabla ya yote naweza nikasema kwamba mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, unaweza ukawa mwanafamilia wetu kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja kwa maana ya notification, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa Matukio Online TV. Pia vile vile mtu wetu wa nguvu kabisa, na bila kusahau utaendelea kupata taarifa zetu ndani ya masaa 24 pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa ndani ya chaneli yako pendwa kabisa. E bwana, nini kinaendelea baina ya wawili hawa, mtu na mama mkwe wake? Bila shaka kumekuwa na taarifa nyingi au kunakuwa na vitu ambavyo huzungumzwa kwamba watu hawa wawili kamwe huwezi kuwapatanisha, yani kwa maana ya mtu na mama mkwe wake wamekuwa ni watu ambao kiukweli mara nyingi wanakuwa na chokochoko nyingi, si kwa upande wa Zari na Mama DANGOTE, lakini ni asili ya watu hao, kwa maana ya kuwapatanisha ni kazi ngumu zaidi. Lakini kwa upande wa bibie Zari na Mama DANGOTE ni vitu viwili tofauti kabisa, kwa sababu watu hao wawili inaonekana ni maswahiba, ukiachana na ile kwamba Zari ni mke wa Diamond Platnumz au ni mtu ambaye ameweza kupata watoto na Simba, lakini Mama DANGOTE na bibie Zari ni maswahiba. Huenda labda kwa sababu Zari aliweza kumletea mume mwingine ambaye ni Nillan, lakini pia vile vile aliweza kumletea wifi ambaye ni mzuri kinoma, ambaye hapa namzungumzia Tiffah. Nini kinaendelea bwana? Inasemekana kwamba wawili hao huwa hutumia na zawadi, na hicho kitu, hilo swala limekuja kufumbuka leo hii, na hapa ninavyokupa taarifa hii naweza nikasema moja kwa moja nikiwa bado ya moto kabisa kwamba Zari alikuwa akimtumia zawadi ambazo zilikuwa zikifika moja kwa moja kwa Bi Sandra ambaye ni mama mkwe wake, lakini hakuna ubaya wowote ule, lakini ni moja ya njia kuweza kujua kabisa kwamba moja kwa moja kulikuwa na mahusiano yaliyokuwa yakiendelea baina ya wawili hao, lakini pia vile vile katika kuhakikisha kuona je, penzi lake linaweza kurudi, kwa sababu hakuna mwanamke ambaye anapenda kuona penzi lake likiwa limevunjika au kuchezewa na watu wengine. Kwa hivyo Bi Zari the Boss Lady aliendelea kufanya kitu ambacho kiukweli iliashiria kama ni moja ya upendo, na ndio maana mara kadhaa Bi Sandra alikuwa akihojiwa, alikuwa akimwagia sifa nyingi zaidi Zari the Boss Lady, licha ya kwamba ameweza kupata watoto wawili na nguri huyu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, lakini sifa ambazo alikuwa akipewa bibie Zari zilikuwa zinazidi na mpaka watu wengine kujiuliza kuna nini baina ya wawili hao. Lakini mwisho wa siku pia vile vile naweza nikasema kwamba wifi yake na Zari, hapa namzungumzia Esma Platnumz, na yeye tunaona aliwahi kumwaga sifa nyingi zaidi kuhusiana na bibie Zari the Boss Lady, na hata kusema kwamba yupo tayari kuweza kumuunganishia kwa kaka yake ili aweze kurudiana naye. Kwa hivyo hicho kitu kimekuja kujibiwa pia Bi Sandra mwenyewe, lakini pia vile vile Zari the Boss Lady amekuja kuzungumza hayo na kusema kwamba kuna wakati mwingine unaweza kuwa umekaa kimya tu watu wakaanza kukuzungumzia, lakini wakati mwingine pia unapaswa kutoka na kuweza kutolea ufafanuzi kuhusiana na kile kitu ambacho unazungumziwa. Hiyo moja kwa moja ilikuja kuashiria kwamba huenda ni kweli, na pia vile vile Bi Sandra mwenyewe alipokuja kuhojiwa alisema kwamba kwani kuna ubaya gani mimi kama Zari akiweza kunitumia zawadi, mimi ni kama mama yake, na pia vile vile Zari ni mkamwana wangu. Kwa hivyo ni kitu ambacho kiukweli ni ukarimu wa hali ya juu ambao alikuwa akiendelea kuonesha bibi Zari the Boss Lady hata pale ambapo alikuwa hana mahusiano na kijana wa Mama DANGOTE, hapa namzungumzia Simba Diamond Platnumz. Lakini bwana, naweza nikasema jambo zuri zaidi umeona katika Matukio Online TV ni kwamba Tiffah ameendelea kuchukua mjadala mkubwa zaidi pale ambapo hatafutwi na baba yake, basi inakuwa ni kesi, na hivyo basi imekuja kuonesha kwamba ni moja ya vitu ambavyo vilikuwa vikitarajiwa na watu wengi, lakini walivimisi kwa muda mrefu kuona kapo hii inakuja kwa kasi ya hali ya juu. Mimi naweza nikasema kwamba kapo ya Diamond Platnumz pamoja na bibi Zari the Boss Lady imerudi kwa kasi ya 4G, kwa sababu kwa sasa inasemekana, na huo ndo ukweli baada ya Tiffah mwenyewe kuthibitisha hilo kwamba kila siku baba yake ni Lazima aweze kufanya mawasiliano na watoto wake, pia vile vile familia nzima iliyopo huko nchini Afrika ya Kusini, bila kumsahau mama watoto wake kipenzi bibie Zari the Boss Lady. Lakini kwa hilo ambalo limeendelea kufanyika baina ya wawili hao Bi Sandra pamoja na Zari, ni moja ya heshima kubwa ambayo inaendelea kuonekana, na pia vile vile Zari anaendelea kujizolea credit nyingi zaidi ya kuonekana kwamba ni moja ya watu ambao anafaa kuwa na Nasibu Abduli Diamond Platnumz, nguli huyo wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, licha ya kwamba mawifi pia wanamkubali, mama mkwe anamkubali, Uncle Shamte anamkubali, lakini pia vile vile hata mzee Abduli alisema kwamba Diamond Platnumz anapaswa kuoa mke ambaye anaona kwa upande wake ni sahihi. Nini maoni yako? Unaweza ku drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa bado huja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa Matukio Online TV, pia vile vile mtoto wa nguvu kabisa. Baki nasi, asante sana.